أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulizungumza katika kipindi chetu kilichopita juu ya iman na mchango wa iman katika kuleta faraja, matumaini, utulivu na raha katika maisha ya binadamu. Tumesema kwamba dunia ya leo imeendelea sana, lakini pamoja na kuendelea haikufanikiwa kuijenga faraja na kuleta utulivu, hasa utulivu wa nafsi katika maisha ya binadamu. Bali kinyume na hivyo kabisa, binadamu kila alivyoendelea ndo kila ambavyo matatizo yake yamezidi, maradhi yamezidi, maradhi ya mwili na maradhi ya nafsi, kama vile maradhi ya kisaikolojia, mawazo, huzuni, na wengine kufikia hadi ya kujiua. Kwa wale wanaoitwa kuwa wameendelea, masomo ya kisaikolojia imekuwa ni fani muhimu sana katika jamii zao, na mambo ya counseling, kutoa ushauri kwa watu mbalimbali ambao maisha yao yamefikia mahala hawaoni namna ya utatuzi, wanaishi katika huzuni na mawazo na hofu kila mara, na maradhi ya wasiwasi, hofu ya kwamba kuna jambo lolote lile baya linaweza likatokea. Na tunasema kwamba mara nyingi sisi ambao tunawafuata watu wale, tunawaandama kimaendeleo, tunatamani kuwa kama wao. Hali hii vile vile ndiyo inafuata kwetu, inakuja kwetu. Ni swala la muda, tuna wakati. Sasa tumeona mtaalamu wa kisaikolojia anayejulikana sana kwa jina la Sigmund Freud amethibitisha kwamba kweli maendeleo alokuwa nayo leo hii binadamu hayajamuongezea ila huzuni, matatizo, mawazo, na wala hayajampa yale matumaini alokuwa akiyatarajia kwamba lau akiendelea atapata mambo hayo. Hii ni katika levo au daraja la kilimwengu. Lakini vile vile katika daraja ya mtu binafsi, wewe mwenyewe unatamani kumiliki sana, na mara nyingine una mifano ya watu ambao ukiwatizama unaamini kwamba wamefanikiwa sana, unatamani kuwa kama wao, lakini ukweli wa maisha yao wanayajua, wanaujua wao wenyewe hali yao, na kwamba je, wamefikia ukomo wa kile ambacho walikuwa wakikitamani, au bado wanahisi kuna kasoro fulani, lau wakizitimiza pengine watafikia hiyo faraja wanaoitarajia. Bila shaka na wao pia wana malengo na tamaa zao, ajenda zao hazijatimia. Na ndivyo dunia ilivyokuwa. Watapambana mpaka itafikia mwisho, wataondoka katika dunia hii bila kutimiza ajenda zao. Maisha ndivyo yalivyokuwa. Ni vizuri ufahamu ukweli wa maisha, na ndio maana tunasema kasoro kubwa iliyokuwepo ambayo ulimwengu bado haujaitambua ni ukosefu wa imani. Imani ni kule kuamini kwamba haya maisha si ya mwisho, bali kuna maisha nyuma ya haya, bali hapa tupo njiani, na kwamba amali zetu zote zina ambaye anazichunguza na kuziasesi, kuzitathmini, na haziji hivi hivi, bali zimo katika mipango ya Mwenyezi Mungu, na kwamba kila mtu atakapokuwa na atakavyokuwa na subra, ndo kila ambavyo na ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atamlipa kwa subra yake. Kwa hivyo mja anayefahamu kwamba kesho akhera, manake kuna ulimwengu beyond ya ulimwengu huu, Nyuma ya ulimwengu huu kutakuwa na malipo, kutakuwa na jazaa ya kila amali utakayoifanya, na kwamba zote zimo katika hisabu na kwamba zimeandikwa, na mtu atapimwa kwa kila amali yake na atalipwa. Mtu huyu anaishi kwa faraja, anaweza kustahamili matatizo kwa kujua kwamba mambo haya yamepangwa na kwa kuvumilia kwangu nitapata thawabu. Hilo linampa faraja na anaishi kwa amani na matumaini. Hii ni siri kubwa sana, na ukitaka jaribu kujitia katika imani. Kila ambapo unafanya kosa unarejea haraka kwa Mwenyezi Mungu, unasema astaghfirullah, unamhudhurisha Mwenyezi Mungu kila mara katika hatua zako za kimaisha, ukiwa barabarani, popote unapokuwa, utagundua kwamba kuna faraja fulani utapata, kuna raha fulani utapata. Ndipo utakapofahamu tathmini ya thamani ya imani. Kwa hakika imani ni hazina kubwa sana, ni kitu chenye thamani tulichopewa sisi binadamu. Lau tungejua tungeshikamana nacho sana. Tizama utakapokuwa na uvumilivu wa kuwa na subra na kutopambana na wenzako katika mambo madogo madogo. Anayekukosea mtu akakufanyia vurugu, akakukosea adabu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, unaonyesha amani na utulivu, hupaniki kama wanavyosema wengine, huchemki, hutumii energy kubwa kupambana na mwenzako, unakuwa mtulivu, utapata faraja ya ajabu. Kuwa na subra, usijenge dhana mbaya kwa wenzako. Tizama mtu ambaye anajenga dhana mbaya kwa wenzake, anaugua kiasi gani, anapata na maradhi kiasi gani. Akipita watu wakizungumza jambo lao, anahisi wamemsema. Akipanda mimbar kuzungumza, anahisi watu wanamtathmini, wanamuevaluate namna anavyopatwa na hofu na anachemka katika mimbar. Anapatwa na kile kinachoitwa social phobia, wasiwasi wa kwamba jamii inamtathmini, inamtizama kwa jicho ambalo akikosea mahala jamii inaweza ikamtuhumu. Tizama watu wanapocheka jambo lao, wewe ukajenga dhana kwamba watu wale wanakusema wewe. Ile dhana mbaya imekemewa katika Uislamu, lakini mtu asiyekuwa na dhana mbaya na dhana nzuri kwa watu, yeye mwenyewe anapata faraja. Mtu akijaribu kuvuta imani, akaishi maisha ya kiimani, hata kama mtu yule ni maskini, anaweza kuishi katika raha kuliko tajiri, anaweza kula kwa raha kuliko tajiri, anaweza kuishi maisha ambayo tajiri lau angefahamu siri yake angetamani kuishi maisha hayo. Kwa hivyo maendeleo kwa hakika si maendeleo ya kimada kama watu wanavyodhani, kumiliki vitu ambavyo ni material. Maendeleo ni ya kiroho zaidi, kutambua kwamba kila hatua ya maisha yako imepimwa na iko katika mizani, na kwamba upime. Maanake ya takwa, takwa ni ucha Mungu, ni ile hofu katika kila hatua unayofanya wewe katika maisha yako ukamtanguliza Mwenyezi Mungu. Tizama raha ya nafsi utakayoisikia. Mtu anaweza akawa mgomvi wako akakuonyesha hasira kubwa na ya ajabu, lakini ukawa mtulivu ukamsamehe. Wewe ndio unajitibu, unajisaidia mwenyewe kwa kitendo hicho, unapata faraja kwa kitendo hicho. Na kama yeye ana akili na busara, yeye mwenyewe atarudi baadaye. Jamii inaweza kukuona mpumbavu, mnyonge. Ndio Imamu Ali anasema pindi anapowasifu wacha Mungu, anasema yaquluna laqad khulitu. Jamii ikiwatizama watu wa sampuli hii inasema amechanganyikiwa, mjinga, fala, inatumia neno lolote lile la kudhalilisha, lakini faraja anayoipata katika moyo anajua yeye mwenyewe. Ndugu zangu, katika kipindi chetu hiki tunataka kuutambua Uislamu, kuitambua imani, kutambua matendo mazuri, kwamba kabla hayajasaidia binadamu wengine yanamsaidia mtendaji mwenyewe. Kwa hivyo tuliishia vile vile katika maelezo ya mmoja katika wataalamu wa saikolojia Mswisi, mtu wa Switzerland, anaitwa Carl Jung. Huyu si Muislamu, lakini tizama maelezo yake ya ajabu. Anasema lam nakun najidu baina almusabina bil amradhi an-nafsiyati min ashabi al-a'mari 35 aman wal akthara hatta shakhsan wahidan lam takun tarji'u mushkilatuhu an-nafsiyatu ila auzi fi al-iman ad-dini hatta shakhsan wahidan. Naam, wal afdal an naqul inna kulla wahidin minhum kana maridan bi'illati in'idami mu'tayati ad-din fihi.
Walam yualaj walam yushfa ayu wahidin minhum min duni isti'adatihi liimanihi ddini. Maana ya maneno haya anasema hivi, kwa sababu wao wataalamu hawa wanafanya counseling, wanatoa nasaha za kuwatibu watu walioharibikiwa, walioshindwa kuvumilia maisha, wenye matatizo, wana maradhi ya wasiwasi. Anaelezea tajriba yake, experience yake, uzoefu wake. Anasema katika kazi zetu zote tulizowahi kufanya, kamwe hatukuwahi kupata yoyote katika watu waliopatwa na maradhi ya kisaikolojia mtu ambaye umri wake ni baina ya miaka 35 na kwenda juu, mtu ambaye alipatwa na maradhi ya kisaikolojia eti sababu alikuwa akishikamana sana na dini. Hatukuwahi kupata mtu wa namna hiyo. Bali bora tuseme hivi kwamba kila aliyekuja kwetu kwa ajili ya matibabu ya kisaikolojia kupata counseling, nasaha za kitaalamu, tuligundua kwamba sababu kubwa ya matatizo yake ni kule kutokuwa ameshikamana na dini, imani. Kwa hivyo mara nyingi tiba yake ilikuwa ni kumrejesha katika imani ili aweze kuwa na utulivu wa moyo, aone kwamba haya yote yanayofanyika ni mambo ya kawaida, yamepangwa na kuna ujira, kuna thawabu, kuna malipo nyuma ya mambo haya. Hii ndiyo experience ya Carl Jung, mwanasaikolojia huyu, katika kuelezea matatizo ya binadamu kwamba imani, uchamungu, kumtambua Mungu, kuamini kwamba kuna ulimwengu nyuma ya huu ambao binadamu atalipwa na atapimwa kwa kila amali alofanya, ilikuwa ni tiba tosha katika tiba ambazo amezitumia au wanazitumia kutibu watu wenye maradhi ya kisaikolojia. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea hili katika Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatun dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma ila akhir al-aya, kwamba yoyote yule atakaye epukana na kumtaja Mungu, hakumtambua Mungu kama yupo, hakumhudhurisha Mungu katika maisha yake ya kila siku, zile astaghfirullah haziko kwake, Allahu akbar hazipo kwake, alhamdulillah hazipo kwake katika maisha yake, na kila anapokwenda barabarani, anapofanya maasi akarejea haraka, Mungu akawa naye saa zote. Mtu wa namna hii atakuwa na maisha ya dhiki, na siku ya Kiyama vile vile Mungu atamfufua kipofu. Kwa hivyo atakuwa ni wale ambao khasira dunia wal akhirah, atakuwa amepata hasara ya dunia na akhira. Qur'ani inatufundisha katika surati Ali Imran aya 133, Mungu anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msiwe na huzuni. Mu'mina hatakiwi awe na huzuni, wala hawezi kupatwa na huzuni. Wa antumul a'launa wala tahinu, wala msiwe wanyonge, wala tahzanu, wala msihuzunike. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na nyie ndiye mtakaokuwa juu ikiwa mtakuwa ni waumini. Mkimtambua Mungu mtakuwa juu. Kuwa juu kwa mtu ambaye ana akili ya kibepari ya kimada, anaamini kuwa juu maanake ni kuwa mtawala, kuwa na mali, kuwa na cheo. Lakini kuwa juu ni kuishi maisha ya raha kuliko wengine, ndiyo maana ya kuwa juu. Kuishi katika faraja na starehe na matumaini kuliko wengine ndio kuwa juu. Kwa hivyo kuwa juu sio kule kuishi kwa dhahir. Qur'ani inawasema watu hawa kwamba tabia yao yaalamuna dhahiran min alhayati dunya, tunafahamu tu ile dhahir ya maisha ya duniani, lakini ile batin, mambo yaliyojificha, siri ya maisha, siri ya mafanikio. Watu wengi wanazungumza kwa siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio ni imani, ni uchamungu, ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo utakapopata utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulubu, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kunapatikana utulivu wa nyoyo. Wa huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin, Mungu akashusha utulivu katika nyoyo za waumini. Mu'min kutokana na subra yake, msiba kwake huwa ni mdogo. Idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, anapopatwa na matatizo husema inna lillah, sisi sote kwani si wa Mungu na sisi tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitapenda kutoa ushahidi vile vile wa moja katika wanafalsafa maarufu sana wa Kifaransa, Jean-Jacques Rousseau.
Huyu ni maarufu sana katika taaluma nyingi ikiwemo education na katika falsafa kwa ujumla. Huyu bwana Mfaransa ana maneno mazito, hakuwa Muislamu, lakini tizama namna alivyochambua maisha akaelewa siri ya imani katika kuleta ufanisi wa maisha, faraja na utulivu kwa binadamu. Anasema, innana law kunna min almawjudati alkhalidati allati la tafna lakunna ashqiyaa jiddan. Anasema lau kama sisi tungekuwa ni katika viumbe vilivyomo vinavyoishi milele katika dunia hii, manake hakuna kufa, tunaishi milele. Anasema tungeishi maisha ya dhiki kupita kiasi, tungeishi katika tabu sana. Wala shakka anna almauta amrun mushkilun wasabu, bila shaka anasema kwamba mauti ni mushkil, ni jambo la tatizo na ni gumu zito, kila mmoja analiogopa. Illa anna al-amala bi annana la na'ishu hakadha daiman wa anna hunaka hayatan afdal takhtimu ala alamina fi hadhihi ad-dunya amalun yamnahu an-nafsa at-tama'ninata was-sukuna. Ila kwa kuwa tunaamini kwamba hatutoishi hivi milele, bali kuna maisha mengine ambayo ni bora zaidi ya haya, ambayo yatahitimisha maumivu yetu katika maisha ya duniani. Matarajio yetu hayo yanaipa nafsi matumaini sana na utulivu. Yani ile kuwepo imani ya kwamba kuna maisha nyuma ya haya tunayoishi yatakayokuwa ndio yanahitimisha maumivu yetu ya dunia hii na matatizo yetu ya dunia hii, hili linatupa faraja sana ya maisha haya ya sasa hivi. Lakini katika dhiki hii ya kila mmoja anamdhulumu mwenzake, siku na huzuni, siku na furaha, siku na mawazo, siku unacheka, na kwa kadiri utakavyocheka ndio kadiri utakapopata na huzuni. Ndio maisha yalivyokuwa. Tajiri ana huzuni na mawazo, maskini ana huzuni na mawazo. Ukicheka kidogo mara moja unalia mara mbili. Ndio hali yetu. Nakumbuka wakati fulani mmoja katika wafanyabiashara katika mji wetu huu maarufu, na ni mtu ana uwezo mkubwa, nilimtembelea katika ofisi yake, na kila ninapomtembelea yuko bize sana, yuko bize, natumia muda kusubiri amalize shughuli zake ofisini ili tuweze kuzungumza. Siku moja ananiambia kwamba maisha haya ni ya tabu sana, natamani lau kama ningekuwa mtu wa kawaida tu, namiliki nyumba yangu na usafiri wangu na mke wangu na watoto, tunapata kwa kadri ya mahitaji yetu, hakuna mbio mbio za sampuli hii, pengine ningeishi vizuri. Mimi nikamjibu kwamba hali unayoishi wewe, hao unaowasifu maisha yao wanatamani kuwa kama wewe, na kwa kuwa wewe umejaribu hayo maisha, basi experience yako iko hapo tu. Ungejaribu haya ya pili, ungejua kwamba wewe uko katika hali gani na wenzako wako katika hali gani. Kwa hivyo maisha ya duniani ndivyo yalivyokuwa. Kila mmoja anadhani mwenzake yuko katika faraja, lakini lau angetiwa mahala alipokuwa mwenzake, angegundua kwamba wote wawili, kama Waarabu wanaosema fil hawa sawa, wote wako sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunaishi katika matumaini ambayo hatuwezi kuyafikia, kama kivuli. Tunafukuza kivuli, tunadhania iko siku tutakikamata au tutakipita. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, iman ndiyo suluhisho la matatizo ya binadamu. Tizama mtu kama huyu Jean-Jacques Rousseau alivyosema. Kisha anahitimisha kwa kusema, walau kanu yahduna ilaina alkhuluda fil ardi hadiyatan faman dha alladhi kana yataqabbalu hadhihi alhadiyata alalima, hadhihi alhadiyata alalima. Lau kama pangekuwa panatolewa zawadi kwa binadamu. Zawadi gani? Zawadi ya kuishi milele. Unapewa zawadi kwamba uishi milele. Nani katika sisi angekubali kuishi hapa duniani milele? Hivi duniani kuna raha sana? Hivi umewahi kuishi raha tu raha tu katika dunia hii? Mara ngapi umeishi katika kala, katika hali ambayo roho iko tepe tepe, wasiwasi mwingi, hujui future itakuwaje? Wakati mara nyingi sana hali hiyo. Kwa hivyo kusema kwamba unataka kuishi milele ni kuthibitisha hali hiyo kwamba iwe endelevu katika maisha yako. Na kwa kuwa binadamu hajajaribu kuishi milele, ndio maana anaogopa kifo. Anaogopa kifo kwa sababu kipo. Lau kama ingekuwa ni kuishi milele, basi pengine wengi wangekata rufaa kwamba bwana, mimi naona hapa basi na hali hii bana tena inatosha, bora niondoke katika dunia hii, niondoke katika maisha. Kwa hivyo tunachokiona ni kile tulichokizoea Na ndicho ambacho tuna tajriba nacho, tuna experience nacho. Lau tungepewa maisha ya milele basi tusingeyatamani. Wa indaidhin fa ayu amalin kana yabqa lana fi masirina amama dhulmi al-akharin. Katika hali kama hii tungekaa na matumaini gani ambayo katika maisha yetu na mustakbali wetu, ambapo mmoja anamdhulumu mwingine, serikali fulani ni ya kidhalim inadhulumu wananchi wake, au wananchi fulani wanadhulumu wengine, wananchi fulani wanapambana na wengine, nchi fulani inapiga wengine, mauaji na vitu kama hivyo. Tuseme hakuna basi kifo, kuna maumivu tu, lakini dhulma iliyokuwepo duniani ni ndogo. Kila mwenye uwezo anajitahidi kumdhulumu aliyekuwa chini, kumpokonya kile kidogo alichokuwa nacho. Maisha hali yake ndo hii. Kama tulivyosema, ukicheka mara moja utalia mara mbili, ukifurahi kidogo huzuni itakuwa nyingi. Hali yetu ndio hivyo. Je, tungeishi milele tungekuwa katika hali gani? Kwa hivyo utaona thamani ya imani ya binadamu kwa kuwepo kwa akhira. Siku moja sahaba mtukufu wa Mtume Jabir ibn Abdullah al-Ansari, maarufu sana, alikutana na mmoja katika wajukuu za Mtume. Taban huyu aliishi umri mrefu sana. Alikutana na Imam Baqir alayhi afdalu salatu wassalam. Faqala lahu Jabir, Imam Baqir akamuuliza hali yake. Jabir bin Abdullah al-Ansari akajibu hivi: asbahtu ara al-harama khairan min ash-shababi wasaqma khairan min as-salamati walmauta khairan min al-hayati. Mi bwana, hali yangu imekuwa hivi, naona uzee ni bora kuliko ujana, anasema hivyo, na maradhi ni bora kuliko siha na afya, na mauti ni bora kuliko kuishi. Yani ndio Jabir anamwambia huyu mjukuu wa Mtume Imam Baqir alayhi salam. Ajabu! Na hii ndio hali ya watu wazima. Mtu mzima anapofikia umri mkubwa, wale watu wa rika lake wote wakatoweka, wamekufa, hana anayemtembelea wala yeye hawezi kumtembelea yoyote katika watu waliocheza pamoja wakakuwa pamoja. Tamaa yake na maisha inakuwa imeondoka, amebaki na watoto na wajukuu. Wakija, shikamoo bibi, shikamoo babu, kama ana zawadi kidogo anampa, wanacheka kidogo. Hakuna muda wa kukaa naye zaidi. Amekuwa ni mtu kama vile spare ya gari, kawekwa pembeni tu, hana shughuli yoyote. Watu wanakutana naye pale wanapokuwa wamemaliza shughuli zao, wanataka kupumzika, ndio wanakutana naye. Mtu yule anaishi ulimwengu tofauti na wengine kabisa. Anaishi katika hali ya huzuni, anakumbuka ulimwengu alioishi, watu wa rika lake wote wametoweka, hana anayemtembelea, hana ambaye anaweza kwenda kwake. Mtu yule mara nyingine hutamani kuondoka, na mara nyingi watu wale wanatamani kifo waondoke, kana kwamba wanasema na wafata wale waliotangulia wenzangu wote ambao tayari wameshaondoka. Sasa huyu Jabir alimjibu imamu hivyo hivyo kwamba mimi nimeona kwamba bora mauti kuliko uhai. Faqala lahu al-imamu alayhi afdalu salatu wassalam, Imam Sadiq akamwambia, walakinna alu rasulillah lasna kadhalika, lakini sisi nyumba ya mtume hatutamani hivyo unavyotamani wewe. Famartadahu Allahu lana min as-saqm au as-salamati au ash-shababi au al-haram wal-maut au al-hayati qabilnahu wa sabarna ala masaibi dunya. Lakini sisi watu wa nyumba ya mtume, familia yake, si kama hivyo wewe. Sisi tunaridhika na kila ambalo Mungu katuridhia. Ikiwa ni maradhi tunaridhika nayo. Kwa hivyo mtu haumii sana, anajua kwamba mpango ya Mungu hii. Ikiwa ni afya tunaridhika nayo, ni ujana, uzee tunaridhika, mauti, uhai, vyote tunavikubali na tunasubiri juu ya misiba yote ya dunia. Mtu wa namna hii anaishi kwa amani, hana wasiwasi. Ukiambiwa leo una kansa, kama una imani na uchamungu halikushtushi. Unaona kwamba kuondoka duniani ni lazima. Kama nimechaguliwa njia ya kuondokea, mlango wa kutokea ni kansa, basi nitatokea kwa mlango huo katika dunia hii. Mwingine kachaguliwa atokee kwa mlango wa maradhi ya moyo. Mwingine kapangiwa na Mungu atoke duniani hapa kwa mlango wa mathalan kisukari au kwa ajali, lakini kutoka ni lazima. Na sote tunaenda kukusanyika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani inampa faraja, hapati roho ya wahaka na wasiwasi, hawi maghumumu, hawi mahmumu, kwa sababu anajua kwamba mambo haya yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Muda wetu si mwingi wa kutosha, lakini ningependa vile vile kuelezea experience ya mmoja katika wataalamu vile vile ambaye si Muislamu, anafahamika kwa jina la Bertrand Russell. Mtaalamu huyu ana maneno haya mazuri, nitaelezea kwa mukhtasar.
Anasema inna lihalati taslimi waridha atharan fi tahaqquqi saada, hakika ile hali ya kujisalimisha taban kwa Mwenyezi Mungu na kuridhika na kile kinachotokea kwamba kimepangwa, atharan fi tahaqquqi saada, lina athari jambo hilo katika kuhakikisha kuwepo kwa faraja na utulivu kwa binadamu. Inna al-aqila hina la yabqa atilan amama al-hawadith al-murra al-mumkinatu at-taghyir la yutlifu umrahu bil-fikrati fi at-ta'asati wash-shaqa'i alladhi la budda minhu. Mwenye akili hapotezi muda wake kuhuzunika na kupatwa na majonzi kutokana na mambo yalomsibu katika mambo ya matatizo ya duniani, kwa sababu anafahamu fika kwamba matatizo yale ukiyaogopa usiyaogope yapo. Ndiyo tabia ya dunia. Dunia ilipoitwa kuwa ni dunia ni kitu duni, ni kitu ambacho hatarajii mtu kuishi kwa faraja siku zote, hata akapewa mali zote. Kwa hiyo kama binadamu ameshaelewa kwamba dunia hii lazima pawepo na challenge, changamoto, mitihani, matatizo, na ndiyo walioumbiwa binadamu. Kwa nini aishi katika hofu na wasiwasi juu ya matatizo? Kwa nini ashindwe kuyapokea kwa utulivu matatizo? Imani itamfanya ayapokee kwa utulivu kwa kujua kwamba ni sunnatul hayati, ni kanuni za maisha ambazo haziepukiki. Imani ndio itakayompa faraja na utulivu katika hilo. Nadhani tuna mengi sana ya kuzungumza katika hili. Bwana Marcos anasema hivi: in sahha alqawlu bilmabda'i walmaadi fama ahla almaut, ikisihi kwamba kuna mwanzo wa binadamu na mwisho wake atarejeshwa kwa Mungu, ikiwa ni kweli mambo haya, anasema bwana huyu, fama ahla almaut, basi ni uzuri ulioje wa mauti, kwamba mauti itakuwa ni kitu kizuri ikiwa ni sahihi kwamba binadamu ana mwanzo na atarejeshwa kule alipotoka kwa Mwenyezi Mungu, basi mauti ni kitu kizuri ajabu. Wa illa, na lau kama sio hivyo, fama amarra ta'ama alhayati, ni ubaya ulioje wa ladha ya mauti. Kwa hivyo imani ya mtu kwamba kuna akhira na kuna malipo, kuna marejesho, na kwamba binadamu atarejeshwa kwa Mola wake, ataulizwa kwa kila amal, na kuna daftari ambalo lina rekodi, linaandika orodha ya amali zake na kulipwa juu ya kila amali ya kheri, kusalimia watu kwa furaha, kutabasamu kwa watu, kuwa na subra. Lazima mtu huyu mambo haya yatakuwa ndiyo sera yake katika maisha, na badala yake hatopata akhira tu, atafaidika na dunia, kwa sababu ataishi katika utulivu, hatakuwa na migogoro na watu, na atakuwa kila mara anaishi katika hali ya matumaini kwa kujua kwamba kila analolifanya atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukomee hapa katika kipindi chetu cha leo, lakini nawaombeni jaribuni kuyatekeleza haya tuliojifunza ili muweze kuona kile alichokiita Mtume halawatul imani, tamu ya imani, ladha ya imani. Nasalullah alauna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, asante sana Sheikh Abdulrazak Amer kutoka Ansar Limamia Bondeni. Na mimi nisema kwamba sina la ziada. Naitwa Musa Kinkaya. Muda mchache moja kwa moja utaletewa kipindi cha hii leo. Usiku mwema.